Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Ya kuweza kufichika wachezaji kusudi washabiki wakuye wengi leo. Ile ndio ilikuwa program yetu. Okay? Na ile inatupatia matatizo kidogo kufatana na nani na ritme. Ritme ni kusema ile mbio ya mpira. Mbio ya mpira wakati unafanya mamechi ya kirafiki mingi na matimu yenye iko na niveau yako inakupatia possibility ya wewe unacheza machi tatu, machi ya nne, ya tano unaisha kwanza unakuwa vizuri. Ila tuliamua vile tusicheze mechi yoyote. Tulikuwa tunacheza mechi kule kunani ku first tunafanya mazoezi bila watu kuya, tunafunga, tunacheza na mechi ya matimu moya ya niveau ya chini. Okay? Ile sasa ndio ilitupatia matatizo kidogo kufuatana na mechi ya leo. Sababu gani? Hakuna ile ritme ya nani ya nani. Na sasa tukaamua namna ya kufanya kazi. Namna ya kufanya kazi nayo tukasema gisi hatuwezi cheza mechi mbele ya tarehe 4, hatuwezi cheza mechi na timu moja kubwa, tukaamua kutumika mara mbili. C'est-à-dire inafaa kufanya kazi yenye tungepunguza wiki ya tatu ya 4 tunapunguza kazi ile wanaita volume. Volume ni kusema tukaanza saa vile saa 2 tunamaliza saa 6, tunafanya saa 3. Unasikia? Ile ndio volume. Wakati unaisha anza mazoezi ile pre-season, wakati unafika ku wiki ya tatu unapaswa kupunguza volume, unaongeza intensité. Ni kusema je, ni kusema kama olea kutumika saa 3, me unatumika saa 1.5 me hivi. Me ile saa 3 sio unatumika hivi. Okay? Wakati unafika ku wiki ya 4, unasikia wiki ya tatu ya 4 unapunguza volume, unapunguza muda wa saa ya mazoezi, me unaongeza intensité. Ikafanya saa 1.5 inafaa ikue hivi. Okay? Sasa ile kwa kuwaona kama hatucheze ma mechi na matimu kubwa, inafaa tubakie na ile volume. Tubakie na volume sababu gani? Ile njo inafanya compensation ya match kubwa. Unasikia? Na njo ile jana, mazoezi ya jana tunafanya mazoezi yenye sio ya kusema utacheza kesho mechi. Mazoezi tulifanya juzi. Juzi tunafanya mazoezi mbili, asubuhi saa 2, magharibi saa 2 na tunacheza leo. Haifanyikake. Haifanyikake. Donc si ile tunajua kama malipo yake itakuwa siku 10, siku 15 itatupatia malipo. Juu macha ya kirafiki haina faida yetu. Haiko sema sababu kuna pia washabiki inafaa kuwafurahisha. Tungesema juzi tufanye saa 1 gisi naombewa 48 heures, saa 48 mbele ya kucheza mechi inafaa unatumika saa 1. Okay? 24 mbele ya kucheza match inafaa unatumika minute 45. Messi hatukupenda kufanya vile sababu gani? Tunajua inafaa tutumike nguvu kwa juu siku 10, 15 tuko na neno kubwa na tungoya Champions League. Donc wachezaji kufatana na leo unaona Sydney, mnaona iko mzito, mzito sababu gani? Sababu ya ile kazi anafanya na yeye alikuja siku 10 nyuma ya wenzake. Donc hayakuwa na niveau moya ya Papi mwenye alianza tarehe 8. Hayakuwa na niveau moya ya Patrick mwenye alianza tarehe 8. Difference inaonekana. Inaonekana. Na ile me problem yangu leo objectif ilikuwa ni nini? Naliwaambia wachezaji tukawina, hatukuwina, mimi naomba tu na ile mfaa kazi kubwa organization ya team. Wakati tuko na mpira ni faa, mimi naona wachezaji wote wanapaswa kuwa na nani na ile ya kusema kama hatuna mpira tukabe. Wakati tuko na mpira tuko na possibility ya si wote kushambulia. Ile inanifurahisha na tofauti ya timu ya mwaka jana, mnaona hakuna mchezaji anatembea. Wachezaji wote huko speed, speed, speed. Na wakati watakuwa vizuri nadhani itakuwa tena vizuri kushinda leo. 70 Champions League itakuwa na 90. 90 inanyenelea, naweza fanya difference. Unasikia? Mimi sitafute pourcentage 100 kwa mechi ya nani? No, mimi naenda hivi. Leo niko 70, Champions League ikakuya gisi unasema sio 15 haienea. Unasikia? Mimi nikakuwa na 90. 19. Ni vizuri kwetu. Niko vizuri. 100 nitaipata ku mechi ya kurudia kule. Okay? Niko vizuri.
Subscribe MCL Digital.